Kwa malengo. Naomba tafakari mambo mawili ambayo ni malengo yetu ya kuwa hapa. Jambo la kwanza katika kumshukuru Mungu ni kuomba. Tunamuomba mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu ategee sikio, asikilize sala na maombi yetu. Yaani apokee shukrani zetu, apokee na sala zetu na dua zetu. Ndio maana tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu tunamhitaji Mungu, tuko hapa kwa sababu tunataka Mungu atusikilize. Tuna uhitaji huo. Mungu azibue sikio lake atusikilize, na akisha atusikiliza basi tuweze kuwa na matumaini mapya, tuweze kuishi vizuri na mipango yetu iweze kukamilika. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunamuomba pia azibue masikio yetu tuweze kumsikiliza yeye. Tusikilize neno lake, tumsikilize Mungu anatueleza nini. Alafu katika hilo neno lake tumruhusu atuelekeze, tumruhusu atushauri, tumruhusu na wakati mwingine atugombeze, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu sisi ni wadhaifu, sisi ni wadhambi. Karibuni sasa ndugu zangu, tutafakari ujumbe wa neno la Mwenyezi Mungu ambalo amependa kutushirikisha, kutuweka mbele yetu siku ya leo. Sisi tuliokusanyika hapa tulisikie, ili basi liweze kutushauri, kutuelekeza na kutubadilisha. Ujumbe wa neno la Mwenyezi Mungu siku hii ya leo unatualika kutafakari juu ya kumpa Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Yaani katika maisha yetu kuna mambo mengi, tunahangaika na vitu vingi, vile ambavyo tunavihitaji, vile ambavyo tunasumbuka navyo duniani, lakini tunahitaji pia mwisho ulio mzuri. Na mwisho ulio mzuri ni umilele, maisha yale ya umilele, maisha ya mbinguni, vyote hivyo tunavihitaji. Sasa katika mahangaiko yetu hayo ya kutafuta yale ya faida ya hapa duniani na faida ya baadaye, tunamhitaji sana Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi. Hivyo anatualika leo kumpa nafasi ya kwanza, kumweka Mungu mbele. Ndugu zangu, tulipojifunza katekisimu ya Kanisa Katoliki, wakati tunajifunza mafundisho kila mmoja kwa umri wake, tulivyokuwa watoto na watoto wanafundishwa, na sisi ndivyo ilivyo. Tulifundishwa habari za Mungu kwamba Mungu ni nani. Tukasema Mungu ni muumbaji wa vyote mbinguni na duniani, lakini yupo kwa malengo, na lengo lake anawatunza watu wema, kuwapa tuzo watu wema, yaani kuwapa zawadi wale wema na kuwaadhibu watu wabaya. Alafu tukaulizwa sifa zake, sifa za huyu Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa sifa za Mungu ambazo tulijifunza, tuliambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ni wa milele milele. Sasa kama ni wa milele, maanake hana mwanzo, hana mwisho na ni mwema sana. Sasa kama ni mwema na maisha yake ni ya umilele, tunatamani kuwa naye, tunatamani kukaa hapo alipo yeye ambaye ni wa milele, tunatamani kushiriki wa umilele. Ndio maana tunafanya kazi ya kutembea vizuri katika imani, ndio maana tunafanya kazi ya kutembea vizuri hapa duniani tukitenda mema na kadhalika, ili mwisho tuweze kuonja umilele, tuweze kukaa na Mungu ambaye ni wa milele. Kwa sababu unajua duniani ni mahali pa muda na kuna taabu na mahangaiko yake. Na tangu mwanzo basi watu walikuwa wakitafuta huyu Mungu wa milele wakae naye, kwa sababu ni kitu kizuri hivyo. Ukishamaliza kufanya mambo yako yote hapa duniani, unahitaji nini tena? Unamhitaji tu Mungu, ukae na Mungu kwenye maisha hayo ambayo hakuna tena shida yoyote, hakuna tena kuumwa, hakuna tena kuhangaika na jua, hakuna kuhangaika na vumbi, hakuna kuhangaika na chakula, upate maisha hayo ya umilele, kwa sababu umeshapata yote hapa duniani, umeshajaliwa kupata yote. Na leo tunasikia habari hizi za Yesu katika ujumbe wa kiinjili. Yesu anafundisha huku na huko habari za maisha hayo ya mwisho, ufalme wa mbinguni, ufalme wa milele. Anafundisha na watu wanamsikiliza, watu wanavutiwa naye, watu wanamsikiliza kwa makini, wanataka sasa waonje kitu hicho. Na leo katika Injili basi tunamsikia kijana huyu anayemwendea Yesu mbio, amesikia habari zake, amesikia habari za mbinguni, anamwendea Yesu, ana nia njema kabisa, na nia yake njema ni ya kuonja umilele huo ambao na mimi nautamani, ambao na wewe pia unautamani. Sasa anamkuta Yesu mahali penyewe, anajua hapa ndio nitapata majibu sahihi. Kwa Yesu ndio kuna majibu sahihi, nitayapata kwa sababu amefundisha hivyo. Yeye yuko hapo anatoa majibu kwa yale yanayoulizwa. Anamwambia, Bwana, nifanye nini ili nipate kuurithi wa uzima wa milele? Lakini alikuwa ameshaanza hatua ya kwanza, ameimaliza vizuri, lakini anaenda kumuuliza Yesu kama kuna cha ziada, yale yote ya duniani ameshakamilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Yale ya duniani ameshafanya nini? Amekamilisha. Ana kila kitu kizuri, kila kitu kinachotamaniwa anacho. Anahitaji kitu kimoja tu sasa, aurithi ufalme wa mbinguni. Yesu anampa jibu ambalo yeye alikuwa ameshakamilisha, kwamba zishike amri, zishike amri. Kijana yule anajiuliza amri zenyewe ni zipi sasa? Vipi za kushika ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni mara moja? Sababu kama ni watu nimewasaidia na kadhalika, fedha ninazo, ni nini ambacho nimekosa? Akaambia amri zenyewe: usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, waheshimu wazazi wako, kama tunavyofahamu amri za Mungu. Kijana yule alikuwa mwema, amezishika vizuri na akashuhudia mbele ya Yesu kwamba amri hizo nimezishika zote. Wewe sema kingine kuhusu mambo ya amri, huko tutoke, tumeshamaliza, nimezishika sawa sawa. Sema kitu kingine ambacho kitanisababisha mimi niingie mbinguni, ni urithi uzima wa milele. Nini kitakachonizuia tena? Yesu anampa sharti moja. Sasa anamwambia hizo zote umekamilisha, lakini bado jambo moja. Ukitaka kunifuata vizuri na ufike mbinguni, nenda rudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani, kauze vyote ulivyo navyo, kauze vyote ulivyo navyo. Na ukishauza hiyo fedha, usiweke benki ule Krismasi, usiweke benki ule siku nyingine, usije wape ndugu zako ili baadaye wakurudishie, usiweke kwa wanaotoa riba ili baadaye upate tena, wala usiniletee mimi, kwa sababu ukiona hapa utaweza kunidai tena baadaye. Hiyo fedha wape maskini, wape wahitaji, halafu baki hivyo. Ukishabaki hivyo, uje unifuate. Hilo ni sharti la kurithi uzima wa milele. Kijana yule akamtazama Yesu, mtu anayemwambia kauze vitu vyote alafu unifuate kama ulivyo. Yesu hakuwa na gari. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mahali msikia Yesu anatembea na gari la kifahari? Kuna mahali mlisikia Yesu ana mkoba amebeba nguo zake nyingi? Kuna mahali mlisikia Yesu ana biashara kubwa? Hakuna. Akamwangalia Yesu, mtu huyu ana kanzu moja, amevaa kobasi moja, wala sio viatu, kobasi moja analo, ana mkoba, hana fedha, hana gari hata kama ile ya kwangu. Ananiambia nikauze vitu vyangu vyote nilivyo navyo, alafu nimfuate hivyo hivyo. Sasa hata mimi na wewe tungeweza kuwaza hapo kibinadamu kama huyo alivyowaza. Hivi wewe ungekubali kwenda kuuza vyote mfuate mtu wa aina hiyo, au ungewaza pia? Tumsifu Yesu Kristo. Ungekubali haraka au ungefikiria pia? Ungefanya nini? Hauko tayari. Ukutana na Yesu hapo sasa hivi akwambia kauze ile nyumba yako na kiamba chako na nini uje unifuate, hauko tayari, unafikiria. Alifikiria hivyo hivyo kibinadamu. Akamtazama Yesu, akageuka amekunja sura, aliondoka bila kuaga, kwa sababu aliona ni kitu kikubwa mno, ni kitu kizito mno. Nikauze mali zangu zote nimfuate huyu ambaye hana kitu chochote. Lakini Yesu alitaka kumwonyesha kitu kimoja, kwamba hata katika mambo yote ulio nayo, hata katika hivyo vitu ambavyo umeshajikusanyia, vimetoka kwa Mungu. Na Mungu ukimpa vyote ulivyo navyo, atakutunza yeye ambaye alikupa hivyo mwanzo. Ana uwezo huo, mruhusu aingie kwenye maisha yako, aguse kwenye maisha yako. Kumbe pamoja na kwamba yule kijana alikuwa na hamu kubwa ya kurithi uzima wa milele, ana hamu kubwa ya kukaa na Mungu kwenye maisha ya umilele kama tulivyosema, maisha ya umilele, ana hamu hiyo, hamu njema kabisa, ana nia njema kabisa. Kuna ambacho alikuwa hataki hata Mungu aguse hapo, hayuko tayari Mungu aguse hapo. Ni mali zake, ni utajiri wake, hayuko tayari Mungu asiguse hapo, Mungu asiingilie hapo. Ndugu zangu, sisi ni wabatizwa, na pengine kwenye maisha yetu sisi katika mchakato wetu na muondoko wetu wa kimaisha tunampenda Mungu sana. Kwa nje pengine tunaonekana hivyo, tunampenda Mungu sana, tunataka kukaa na Mungu daima. Ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko hapa ili tusikilizane na Mungu. Pengine kwa sababu tunataka kukaa na Mungu, tunampenda, na kwa nje tunaonekana kweli tunampenda, lakini si ajabu mimi na wewe kuna kitu kiko ndani, kuna sehemu yetu ya maisha ambayo hatutaki Mungu aguse hapo, ambayo tumeipa nafasi. Hatuko tayari Mwenyezi Mungu aguse hapo, hatuko tayari Mungu aingie hapo. Mungu akitaka kugusa hapo tunapata huzuni, tunaondoka kwa huzuni, tunakunja sura zetu, tunakunja nyuso zetu, tunainama. Hatutaki Mungu aguse hapo. Mahali hapo ni wapi? Labda ni katika vilema vyetu. Kristo.
Labda ni katika vilema vyetu, kila mmoja ana vilema vyake. Unampenda Mungu ni kweli, upo katika mashirika ya kitume, labda unahangaika kwenye jumuiya ndogo ndogo, kanisani unaulizwa na uko unaenda, naenda ama unashika, uko vizuri, lakini mbona tabia yako fulani ambayo unayo ndani, nafsi yako inasema na wewe, Mungu anasema na wewe katika nafsi yako, mbona wivu huo sasa hutaki kuacha? Hebu utupilie mbali huo. Ukishautupilia mbali huo, umfuate Mungu kwa ukaribu zaidi, unakasirika na hutaki hata kuambiwa. Mungu asiguse hapo. Kuna kitu kiko ndani yako, wivu. Kuna kitu kiko ndani yako, masengenyo, umbea, mdomo wako ambao mwingine unakuponza, unakuharibia mambo yako, unakuharibia njia zako. Wako watu ambao wameharibu maisha yao, wameharibu maisha ya familia zao, wameharibu maisha ya jumuiya, jumuiya zikawa na mipasuko kwa sababu ya watu ambao waliendekeza mdomo, kutokuhesabu maneno sawa sawa, kutokuzungumza vizuri dhidi ya wengine, dhidi ya mwenzako unayehusiana naye, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye jumuiya yako, hata kwenye parokia. Yale ambayo yanakufanya wewe mwenyewe ushindwe kuhusiana vizuri, labda ni maneno yako ya uongo, wivu hivyo, fitina, vilema vyetu ambavyo tumevikumbatia. Leo tunaambiwa katika hayo yote tumwachie Mungu nafasi ya kwanza, tupe Mungu nafasi ya kwanza, tutupilie mbali hayo. Tukimweka Mungu mbele tutapata zaidi kuliko hata vile ambavyo tunafikiri kwa hila, tunafikiri kwa nguvu zetu za kibinadamu tunaweza kuvijazia zaidi. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza, tumpe Mungu mbele, tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Ndugu zangu, tunatamani sana na kuwa na hali nzuri ya kimaisha, na ndio maana tunafanya kazi. Lakini kwani mali ni mbaya? Mali sio mbaya. Na Yesu katika injili hii hakumwambia yule kijana kwamba mali zako ni mbaya au mali zako zitakupeleka motoni. Na ndivyo alivyojiwekea wale wanafunzi, akawaambia hivyo. Hakumuelewa mara ya kwanza, amesema mara mbili. Mara ya kwanza alipowaambia tajiri kuingia mbinguni ni ngumu, hawakumuelewa haraka. Kwa pengine walifikiri labda kama wengine tunavyoweza kufikiri kwamba kuwa na mali ni kitu kibaya, kinaweza kusababisha tukaenda mbinguni. Matumizi yake, kuwa na mali sio kitu kibaya. Kufanya kazi ili tupate mali kwa njia halali ni kitu kizuri, lakini matumizi yake ndiyo yanayoamua yatupeleke wapi, yatupeleke wapi. Tunatumiaje vile tulivyo navyo? Karama zetu mbalimbali tunazitumia vipi? Siseme mimi sio tajiri, mimi mbinguni nimeshaenda kwa sababu sio tajiri. Mungu amekupa kitu gani? Karama zako unavyozitumia, unazitumia kwa ajili ya manufaa yako na ya wengine, au unazitumia kwa ajili yako mwenyewe, au unazitumia kwa ajili ya majivuno, kujivuna, kujibeba kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, ambacho mwisho wake utaangamia tu, hakitakufikisha popote. Tunatamani maisha mazuri, ni kweli, lakini katika maisha mazuri tumweke Mungu mbele, tumtangulize Mungu katika kila tunachokifanya, tumtangulize Mungu katika kila tunachokinia, ili basi kwa maisha yetu hayo yaweze kutufikisha kwenye umilele ambao tunautamani. Wakristo wa Katoliki tuna faida katika kumtafuta Mungu. Kijana huyu alikuwa na bahati ya kumuona Yesu akipita. Yesu alipita kwenye mitaa yake hiyo, akamuona, ni bahati yake. Pengine Yesu asingepita, angeweza kukumbatia mali zake na asingepata funzo hilo. Akaangamia kabisa bila hata kupata mang'amuzi ambayo alipewa. Lakini nia yake ya kumtafuta Yesu ilikamilika kwa sababu alikuwa na bahati ya kukutana na Yesu njiani. Na sisi je, tumewekewa nyenzo ambazo na sisi kwazo tunaweza kukutana na Yesu tukamuuliza maswali. Unamuuliza Yesu nifanye nini? Unamuuliza Yesu nifanye nini katika mahangaiko yangu? Tuna shida mbalimbali kwenye maisha. Unamuuliza Yesu nifanye nini? Ndio tunapomkimbilia ili tumuulize. Lakini tunakimbilia wapi kwenda kuuliza maswali hayo? Wakristo wa Katoliki tumepewa neema. Wakristo wa Katoliki tumepewa bahati hiyo ya kukutana na Yesu daima. Tumefundishwa kwenye njia ambazo tunakutana na Yesu. Ya kwanza kabisa tunakutana na Yesu, tunakutana na Mungu katika sala, tunavyowasiliana naye, tunavyozungumza naye. Kwa hiyo kama usali ujue uko mbali na Yesu, na hata pita kwako, hata kama una mgonjwa, hata kama una shida mbalimbali, huwezi kumshirikisha kwa sababu usali, kwa sababu ukutani naye katika sala. Hiyo ni moja. Lakini tunakutana naye katika wenzetu tunaokutana nao, wanadamu wenzetu, tunavyohusiana vizuri, tunakutana na Mungu. Nafsi yake ipo katika nafsi za watu tunaokutana nao. Wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu, Ambacho kinatofautisha na wengine pia wote, tunapokutana na Yesu tutakutana naye katika sakramenti, na hapo ndipo panapoamua ni kwa namna gani tupo karibu na Mwenyezi Mungu. Tumepewa bahati ya kukutana na Yesu katika sakramenti, na kipekee tukakutana naye daima katika sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu. Unapompokea Yesu daima, unakwenda na Yesu nyumbani kwako. Mwanadamu kiumbe dhaifu kabisa, mdogo kabisa, masikini ambaye unahangaika hapa duniani, unapata nafasi ya kumpokea Mungu. Lakini cha kusikitisha na kitu ambacho kimezuka kwenye dunia tunayoishi sasa ni ya watu kutokutambua zawadi hiyo. Wakristo wa Katoliki kutokutambua bahati hiyo tuliyopewa ya kukutana na Mungu daima, kukutana na Yesu daima. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi kwenye misa zetu hasa zile zinazofanyika huko mtaani, sijui kwa hapa hapo Kimanyatu labda pako vizuri sana kuliko sehemu nyingine nyingine huko. Hivi wakati wa kukomunika ni watu wote wanakomunika walio Wakristo wa Katoliki, na inatangazwa kabisa hii ni kwa ajili ya wale Wakristo wa Katoliki waliojiandaa. Hivi je, wale Wakristo wa Katoliki waliokaa na ambao sio Wakatoliki, maana yake mpaka itangazwe hivyo kuna ambao sio Wakatoliki. Je, wale walio Wakatoliki wanachangamkia fursa hiyo? Na ni nini kinasababisha wasichangamkie fursa hiyo? Ukitaka kwa mfano mdogo sana ni matukio kama matukio ya mazishi ya huko mtaani, si ndio? Huko mtaani huko wanatangaza na wako watu umati mkubwa kabisa, wako wengi kabisa. Hivi wanaokomunika ni wangapi? Tumsifu Yesu Kristo. Tunanyosha mikono tunahesabiwa eh? Wanaokomunika ni wangapi? Wanyoshe mikono. Haya, wananyosha mikono wachache kati ya wengi kabisa. Lakini wale wengine wanashangaa kama hichi kitu ni kizuri, kama huyu ni Yesu au wanampokea Yesu, mbona huyu ndiye naye yupo amekaa kwa bidii hivi, amejiandaa tangu asubuhi, amekuja yupo hapa kwenye ibada, amekaa kwa utaratibu hivi, kwa nini ampokei tena? Yaani unaweza kuuliza sasa, kaingia kwenye undani kabisa kwenye injili yetu ya leo kwamba huyu hawezi kumweleza, hana la kumweleza Yesu, hana la kumwambia Yesu, sasa nifanye nini? Naenda na wewe, nieleze, kaa ndani yangu, nifundishe niwe kama wewe. Lakini watu wamekuwa wanadharau, ndio dunia tunayoishi, wanadharau vijana ndio kabisa, na watoto wanaelekea huko huko, kwa sababu wanaona hata wale watu wazima, wazazi wetu hawapokei hicho kitu, hawapokei, walishakuwa watu wazima hawapokei. Sasa tunaenda kupokea hapo ya nini? Hivyo hivyo watu wamepewa fursa lakini hawaitumii. Ni sisi Wakristo wa Katoliki tunacho, tumepewa bahati hiyo ya kukutana na Yesu ili atufundishe, ili atuelekeze, tumpe nafasi kwenye maisha yetu, lakini tumemzibia milango, tumemfungia milango. Nakumbuka wakati fulani, tumsifu Yesu Kristo, wakati fulani kwa hadithi ambayo ilinikuta mimi mwenyewe nikiwa mseminaristi frate, nilikuwa kijana, ilinikuta mimi mwenyewe nikiwa nafanya utume parokia fulani. Sasa ikatokea mazishi. Kwenye mazishi hayo ni mtu maarufu kidogo, kwa anafahamika na watu wengi, watu wanamfahamu wengi, anafahamika. Kwa watu wametoka pande za huku na huko, na watu wa pale kwenye lile eneo wanamfahamu mtu huyo. Kwa hiyo wanakwenda kwenye familia hiyo kwa ajili ya siku ya maziko. Ni Wakristo wa Katoliki 98% wamekwenda wengi, ni umati, na mimi nikaenda na baba paroko. Sasa nimekwenda na baba paroko kwenye mazishi, akamaliza kuhubiri. Baada ya kuhubiri, inafuata sehemu ile ya Ekaristi Takatifu, kuandaa altare. Akaniambia sasa, frate, andaa altare. Nikamwambia sasa baba, hapa tunahesabu hesabu vipi? Kwa sababu tunaambiwa Wakristo wa Katoliki wale wanaokomunika wanyoshe mikono, lakini watu ni wengi mno. Baba paroko akaniambia, hapa cha kufanya wewe kadiria tu. Nikamwambia baba, au tuongeze na chombo cha pili kwa ajili ya nani, sababu naona watu ni wengi mno. Sasa kadiria hapo enda zisitoshe. Akaangalia, mimi namshauri sasa paroko hapo. Kwa kama vile amenikubalia kila, akaniambia hakuna shida, chukua tu hiyo moja lakini weka nyingi za kutosha. Nikaweka pale ili baadaye nisiaibike kwamba zimeisha, paroko nitamjibu nini sasa? Nikaweka nikachekecha sawa sawa, zikaingia za kutosha. Basi kafika wakati wa komunyo takatifu na wakati wa kukomunika, akanipa sehemu nikakomunisha kule nyuma, yeye anakomunisha pale mbele. Amenipa, kaniambia kasimame pale katikati. Sasa nikaenda kusimama katikati, nikatoka huku mbele naenda kama mtu, nikafika kule nyuma, paroko amebaki huko anakomunisha. Wanakwaya wakaimba wimbo mzuri sana. Wanakwaya mpo? Afadhali. Wakaimba wimbo mzuri sana wenye hamasa, mzuri kiteolojia, mzuri kwa maneno yake. Meza yako, Hakuna anayekuja hata mmoja. Lakini mbele yangu wamekaa mama wamevaa vitenge vya WAWATA na mashirika mbalimbali, wanaimba kwa bidii kweli, meza yako meza ya mapi. Nikasema watu wamegoma kukomunika kwangu kwa sababu ni mseminaristi nini? Nikaangalia, ukiangalia kwa makini unaona mtu anayetokea mbali, kwa unamsubiri. Wale wengine wanaimba kwa bidii, bidii kabisa, wanakuangalia usoni hivi. Nimeshika namna hii, njoni basi meza ya unaona mama anampisha mwenzake anayetoka kule, anafanya hivi. Meza yako meza ya mapendo, meza yako yaleta amani. Lakini anakomunika basi, mwingine anakuja kule, anashika hiyo nguo yake anafanya hivi, anampisha. Nikamwangalia paroko kule mbele, nikasema labda watu wanaenda kwa paroko. Kuangalia kule mbele, nikaona paroko ameketi hivi kwenye kiti chake, na yeye anaimba kwa bidii kweli, meza yako ni ya mapatano. Nikarudi sasa, maeneo hayo ni maeneo kidogo ambayo ni magumu, hatuwezi kurudisha hizo ekaristi mpaka parokiani, ni parefu. Tunafanya nini? Na paroko alikuwa na mambo mengine kingine kwa anakopitia, tunafanya nini? Lakini kampeleka baba paroko kwenda pale, kumbe naye amekomunisha hapo watu wawili watatu pale mbele, amejikomunisha zile zilizobaki, ameketi zake naye anaimba, ameungana na wanakwaya. Kumbe amekaa kule ananishangaa, yule brother anafanya nini kule, mbona haji? Hakuna anayekuja kukomunika. Nikaenda nikamwonyesha, nikamwambia baba, zimebaki hizi hapa. Akaniambia kula. Nikamwambia wanakwaya endeleeni kuimba. Nikajikomunisha pale na paroko akajikomunisha, tukala Yesu wetu. Wale walioandaliwa wamekataa. Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wa Katoliki waliopewa bahati hiyo, bahati ya kukaa na Mungu, bahati ya kumweleza Mungu jambo lao, wamekataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya makando kando. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya makando kando ya maisha, yale ambayo yametugubika ndani yetu, yale ambayo hatutaki kuyaondoa ili tumruhusu Yesu aguse hapo, yale ambayo yanatuzuia tushindwe kumweleza Yesu jambo, tushindwe kumfikia, tumwambie aingie mpaka huko uvunguni kabisa. Kila mtu ana cha kwake, kile ambacho kipo ndani yake, labda ni visasi, mioyo ya visasi kwenye jumuiya zetu. Watu hawaongei, watu wamewekeana mipaka, usifike kwangu mpaka nife. Watu wamewekeana mipaka ya chuki, sitaongea na wewe, sitapatana na wewe. Ulevi, ulevi, sababu ni mchana, mtu anakuwa sasa ameshakunywa huko, amelewa, amekunywa mno mapema kabisa, unamsababisha kushindwa kukutana na Yesu. Leo tunaambiwa katika hali zetu zote, katika taabu zetu, katika mahangaiko yetu, katika furaha zetu, katika mafanikio yetu, katika kuanguka kwetu, tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Mruhusu achukue nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Anakuita, achilia mbali hayo yote, kama alivyomwambia yule kijana, achilia mbali mengine yote, nenda kayauze, tupilia huko, alafu nifuate kama ulivyo. Mfuate Yesu kama ulivyo, usiende na makando kando. Kubali kubadilika. Ubishi wa bure hausaidii. Wako watu ambao kinachomsababisha asikutane na Yesu labda ni ubishi tu, ubishi, kubisha mpaka kwenye mambo ya kanisa, ubishi tu, unabisha tu, kulumbana tu. Kiongozi wa jumuiya kuja kukukumbusha tu kwamba tunaenda kutoa zaka Jumapili ijayo, mpaka tume iundwe, kwa sababu ni mbabe mno, kwa sababu unaongea mno, kwa sababu unatukana mno. Hayo tuyatupilie mbali. Lakini ndugu zangu, tunapewa matumaini mapya kwamba tusiogope hata pale ambapo tumeshashindwa kutimiza wajibu wetu. Wakati mwingine pengine tulishawaza kibinadamu kama kijana huyu, tulishawaza kibinadamu, hatujui tufanye nini tena. Katika somo la kwanza tumepewa matumaini mapya kwamba tusiogope. Mungu anawajalia wale watubuo kurudi, wale wanaotubu anawajalia kurudi. Basi mrudie Bwana na kuacha dhambi. Anza maisha mapya, anza maisha mapya ya utauwa, maisha ya utakatifu. Mfuate Mwenyezi Mungu, utake kutulizwa naye yeye peke yake. Yale yote ambayo yanakupeleka kwenye giza, achana nayo leo. Yale yanayokupeleka kwenye njia ambayo haitakufikisha kwenye umilele ambao tunautamani, achana nayo leo. Unahitaji baraka, na kama unahitaji baraka, kuwa sehemu ya baraka kwa kanisa, kuwa sehemu ya baraka kwa jamii yako, kuwa sehemu ya baraka kwa familia yako, kuwa sehemu ya baraka kwa wale wote wanaokuzunguka, kwa mfano wa kile ambacho Yesu alikitamani kwa huyu kijana. Uwe sehemu ya baraka kila unapokuwa, mruhusu Yesu atawale maisha yako na umilele utakuwa juu yako. Tumsifu Yesu Kristo.